Kwenye eneo hili Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na maelekezo matatu kwenye eneo hili. La kwanza, kwenye operation ya hili diko, najua hapa Wizara ya Uchumi wa Buluu itahusika, lakini na tawala za mikoa kwa eneo nyingine na wao watahusika. Niagize mawaziri wa sekta hizi mbili, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, na waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi, mkae pamoja na timu zenu za kitaalamu muone namna bora ya kuliendesha soko hili. Nisingependa kusikia soko hili kila mmoja anawania kama mpira wa kona. Napendekeza sana haya mazungumzo yanakuwa yanaamua matatizo haya madogo madogo. Kwenye maeneo ambayo yatapewa wananchi wetu milango ya maduka. Kwenye milango ya maduka hapa zamani walikuwepo wananchi wanafanya kazi hii. Niagize milango hii wapewe watu walio na sifa ya kupewa hii milango. Sisi wakubwa tusubiri jambo jingine, tusije tukavamia haya na kusije kukatoka maelekezo kutoka pahala popote wakasema nimepewa kimemo, mlango huu mpe fulani. Wape wananchi wa mkoani walioko hapa ambao watafanya kazi zao hapa. Lakini B kwenye hili, maana nilisema na maagizo matatu, hili lina A na B. Bei, naelewa kwamba soko hili limejengwa kwa gharama kubwa, lakini hili soko, msingi mkuu wa soko hili ni huduma na sio biashara. Najua kuna namna ya kurejesha fedha, lakini bei zitakazowekwa kwenye soko, kwa maana mle mna vile vikuta, lakini na milango hii iwe ni bei rafiki wananchi wanayoimudu. Tusije tukaweka bei ambayo tunawapa watu milango, lakini milango haifunguliwi, itakuwa haina tija yoyote. Wananchi hawa ni Wazanzibari, hawa ndio wamempigia kura Daktari Hussein Mwinyi na hawa ndio wamekichagua Chama cha Mapinduzi, lakini hata wasiokuwa Chama cha Mapinduzi ni wananchi wa Zanzibar, wanapaswa wapewe bei inayostahiki. Kwangu mimi bei kubwa sio issue. Issue ni kwamba wananchi waweze kufanya huduma zao. Sisi serikali tuna namna nyingi. Hawa watalipa leseni, watakata leseni, si ndivyo? Lakini watalipa kodi. Kwa hiyo sisi tutapata kwa namna nyingine. Usije kukawa na bei ambayo unapita hapa maduka yote yamefungwa hayafunguliwi. Nimeona kule juu kuna mkahawa. Sina hakika namna mtakavyo operate, lakini ni vyema mkawapa watu wenye uwezo wa kuoperate hayo maeneo. Usije ukampa mtu mkahawa, ukifika juu baada ya rangi nyeupe ili soko lote limekuwa jeusi. Hili jambo halitapendeza hata kidogo na hatutokubali. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri maelekezo hayo yakafanyiwe kazi na hatimaye baadaye tutembelee soko hili baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili, tulione hadhi yake iko vile vile. Na niwaombe mifumo yote ambayo itatumika kukusanya fedha hapa, kusiwe na fedha zinazokusanywa mkononi.